Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitabu vya dini vinasema kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache na zimejaa mateso mengi. Lakini pia tunafarijika pia kwenye vitabu vya dini, Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema tusijisumbue kwa jambo lolote ambalo linatokea, isipokuwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa yanayotokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Wanasame tumefiwa. Mimi kama mkuu wa wilaya nilikuwa nashindwa hata kupita mjini kwa sababu mitaa yote ya mjini wamefiwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni watu ambao nawafahamu kwa sura pia. Nimeumia sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maumivu makubwa sana. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 28 mara tukio lile lilivyotokea, mimi binafsi nilichanganyikiwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na katibu tawala wa mkoa, kamati yako ya usalama ya mkoa, chama changu mkoa, lakini pia hata mbunge wa jimbo la Same Magharibi mlinikimbilia haraka sana. Kazi kwetu ikawa nyepesi. Haikuwa rahisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ni mjini na wananchi walikuwa tayari wameshafika pale. Lakini ile ajali kiangalia inaumiza, inaumiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu 42 kuondoka ni wengi sana. Lakini Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mkoa tena umenitia moyo sana, umeniongoza. Wakati mwingine nilikuwa sijui hata nifanye kitu gani. Pamoja na kamati yako ya usalama ya mkoa ulinishika mkono. Ni tukio ambalo kwa kweli ni kubwa, ambalo binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutushika mkono Wanasame.